Nyingine tena mtazamaji wa TBC1 na kukaribisha katika kipindi cha Tunatekeleza, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu kuanzia saa 1 hadi saa 2 kamili ya usiku na siku za Alhamis kuanzia saa 3:30 hadi saa 4:30 ya usiku. Ni kipindi cha serikali, kipindi ambacho kinakufahamisha namna ambavyo serikali hii ya awamu ya tano imefanya nini kuelekea miaka mitatu tangu ingia katika muhula wa kwanza wa serikali hii ya awamu ya tano. Mimi ni Edward Kondela ambaye nakukaribisha katika kipindi hiki ili uweze kufahamu mengi, mambo gani ambayo tumekuandalia. Na nikukumbushe tu kwamba tupo katika ngwe ambayo tunazungumza na waheshimiwa mawaziri, na katika awamu nyingine tulishazungumza nao, lakini sasa tunazungumza nao tena ili waweze kutufahamisha nini mafanikio katika wizara ambazo wanazisimamia kuelekea miaka mitatu ya serikali hii ya awamu ya tano. Na kwa siku hii ya leo ninaye waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe, ambaye atatufahamisha katika wizara hii sasa ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano wamefanya nini. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana. Kwa nyuma huko ni bandari ya Dar es Salaam na shughuli mbalimbali, kuna baadhi ya watu wanapakia bidhaa kupeleka katika visiwa mbalimbali ambavyo vipo katika mkoa wa Dar es Salaam na pia na mikoa mingine ambayo iko katika mwambao wa bahari ya Hindi. Mheshimiwa Waziri, labda kwa wengine ambao wafahamu kwa undani majukumu ya wizara hii, na moja ya sehemu ambayo mnahusika nayo ni katika maeneo ya bandari, kama ambavyo tupo katika bandari hii ya Dar es Salaam. Wizara kwa ujumla inahusika na nini?
Wizara kwa ujumla inahusika na suala la mawasiliano, lakini pia na uchukuzi. Katika uchukuzi kuna uchukuzi kwa maana ya binadamu ambao wanasafiri kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, lakini pia katika suala la uchukuzi kuna pia binadamu anaposafiri anasafiri na mizigo yake. Lakini ili tuweze kufanikisha hilo, ndiyo maana katika wizara yangu ina taasisi kubwa tatu. Kuna suala la ujenzi, ambao kwenye ujenzi tunajenga mabarabara, tunajenga viwanja vya ndege, tunajenga maeneo ya maegesho ya meli na vivuko, kama ambavyo imesema sasa hivi tuko kwenye bandari kuu ya Dar es Salaam, na unasikia sasa hivi kuna ujenzi mkubwa kabisa unaendelea katika bandari hii ambayo gharama yake ni karibu takriban trilioni 1 fedha za Kitanzania. Ndio maana unasikia na hizo kelele sasa hivi tunafanya kazi ya kukarabati maegesho ya meli 7 yaliyokuwepo, ambayo tutayakarabati kwa kuyapanua ili hata zile meli za saizi kubwa ziweze kuja hapa. Lakini pamoja na ukarabati huo, tunaongeza pia gati jingine ambalo litajulikana kwa gati zero gati. Gati hili litakuwa ni kubwa sana, ambalo litakuwa na uwezo wa meli kubwa inayobeba magari mengi zaidi ya magari 10,000 itakuja moja kwa moja katika bandari ya Dar es Salaam. Na eneo hili la gati ndio eneo pekee ambalo meli zitapakua magari.
Na kwa mradi huu unatarajiwa labda kukamilika lini?
Mradi huu unatarajiwa kukamilika katika miaka 3 kuanzia sasa, kwa sababu tumesaini mikataba mwaka huu. Kwa hiyo baada ya miaka 3 utakuwa umekamilika. Lakini kama unavyofahamu kwamba tumekuwa na maeneo ya kupaki magari, maeneo ya maegesho ya meli tumekuwa nayo 7 katika bandari hii, na hilo tunaongeza moja ambalo tutaliita ni gati zero. Lakini pia malengo yetu tunapanua matumizi ya hii bandari ili tuwe na magati 12 kwa ujumla. Kwa hiyo kwanza tunashughulika kukarabati haya 7 yaliyokuwepo pamoja na kujenga moja jipya. Kwa hiyo kwa ujumla tutakuwa na magati 8, lakini pia tutaendeleza kujenga magati mengine 4 ili bandari yetu iwe na uwezo mkubwa wa kutoa huduma.
Mbali na bandari hii kuu ya Dar es Salaam, kwa bandari zingine hapa nchini, tufahamishe kuelekea miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano, serikali imefanya nini na inatarajia kufanya nini katika bandari hizo zingine?
Kwenye bandari zingine, kwa mfano tuna bandari hapa Dar es Salaam, tuna bandari ya Tanga ambayo nayo tunaifanyia ukarabati mkubwa. We mwenyewe unafahamu kwamba serikali ya Uganda imeanza kuchimba mafuta na itapitisha kwenye bomba kuu linalotoka Hoima kwenda Tanga. Kwa hiyo mafuta yatatoka moja kwa moja, yatakuwa watayapampa kwenye hilo bomba likishakamilika na kuja Tanga.
Kwa hiyo bandari ya Tanga pia tunaikarabati kwa maana ya kuongeza maegesho yawe makubwa, kwa maana ya kuweka matanki makubwa ya kuweka bidhaa ya mafuta pamoja na mafuta ambayo tutaagiza kutoka nje ya nchi kama ambavyo kwa sasa tunafanya, lakini uwezo wake unakuwa ni mdogo. Lakini pia tayari tumesha karabati bandari ya Mtwara na tunaendelea. Hii zote bandari ziko kwenye bahari ya Hindi, tunaendelea na sasa hivi tumeanza, tumeshaweka na miti ya kushusha mafuta tayari. Tunaweza meli inaweza ikaenda Mtwara ikaenda ikafanya maegesho meli ya mafuta na ikapakua mafuta yakaendelea kutumika katika nchi yetu pamoja na nchi za jirani ambazo zinapitisha mzigo katika serikali yetu. Lakini pia utambue kwamba tuna maziwa makuu matatu. Tuna ziwa Nyasa, tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika. Maeneo hayo napo tunaendelea kukarabati maegesho ya meli pamoja na boti pamoja na vivuko ili tuweze kuhakikisha kwamba maziwa yetu makuu yanatumika kwa ajili ya kusafirisha mizigo pamoja na kusafirisha abiria, na tunaendelea vizuri.
Kwa tathmini yako, kwa tathmini kwa ujumla, maana mara nyingi tumekuwa tukisikia katika bandari kuu hii ya Dar es Salaam na bandari zingine ambazo ziko katika pembezoni mwa bahari ya Hindi. Kwa upande wa maziwa ambavyo umeyataja, mwelekeo ukoje mpaka sasa kiutendaji katika bandari hizo katika kurekebisha ama kuboresha zaidi?
Kwa kweli mwelekeo niseme tu kwamba ni mzuri katika hiki kipindi cha miaka mitatu, kwa sababu kwa mfano ukienda katika ziwa Victoria pamoja na Kigoma tulikuwa na pamoja na Lake Nyasa tulikuwa na meli 15 pamoja na bahari ya Hindi, lakini mpaka tunaingia ni meli moja tu ndio pekee ambayo ilikuwa inafanya kazi, meli kubwa ambayo inatembea kwenye bahari. Lakini kwa sasa meli 14 zilikuwa zote zimelala. Lakini nishukuru Mheshimiwa Rais alivyoingia ametoa fedha za ukarabati wa meli, na hivi ninavyoongea meli sasa 5 zingine tayari zimekarabatiwa, zimeanza kufanya kazi. Na ujue kwamba hawa wafanyakazi wote waliokuwa wanafanya kazi kwenye shirika letu la meli Tanzania, tunaita Maritime Service Limited, walikuwa walipi mishahara kwa sababu meli zilikuwa zimeacha kufanya kazi. Lakini nishukuru sasa hivi meli 5 zinafanya kazi, ikiwemo MV Claris ambayo iko kule Ziwa Victoria, lakini kuna meli ya kubeba mafuta kule MV Sangara kule Kigoma, tuna MV Liemba nayo imeanza kufanya kazi, na meli nyingine mpaka ndogo zinafanya kazi. Na sasa hivi tunaendelea sasa kutoa fedha na kusaini mikataba ili tuweze kukarabati meli nyingine kwenye maziwa makuu. Nishukuru kwamba bandari ya Dar es Salaam, port manager, mkurugenzi mkuu wametoa fedha. Sasa hivi tumetengeneza meli mpya 3, mbili za kubeba mizigo ambayo meli moja inabeba tani 1000 ziko Ziwa Nyasa, na meli ya tatu inakamilika ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba tani 250 za mizigo na abiria 600 ambayo wakati wowote itakamilika. Kwa hiyo tunaendelea na kukarabati hizi meli zilizokuwepo pamoja na kuongeza zingine. Ujenzi wa meli nyingine kubwa, meli ambayo itakuwa ni mbadala wa MV Bukoba, meli itakayokuwa inabeba abiria 1200 na mizigo tani 450. Kwa hiyo meli hii kubwa itazunguka Ziwa Victoria, itakuwa inakwenda mpaka Uganda. Lakini pia ujue tumeshaanza mizigo, kubeba mizigo kati ya serikali ya Uganda na Tanzania, ambao tumetengeneza meli mbili. Kuna meli ya Umoja ambayo inamilikiwa na serikali ya Tanzania, lakini kuna meli ya Kawa ambayo inamilikiwa na serikali ya Uganda. Meli hizi zina uwezo wa kubeba mabehewa haya ya treni, mabehewa 19 mpaka 20 zinafanya kazi. Meli ya Umoja inafanya kazi na meli ya Kawa inafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mizigo tunaibeba, kwa sababu Uganda haina bahari. Kwa hiyo wao wataagiza mizigo kutoka Ulaya kule, inakuja kwenye bandari hii ya Dar es Salaam, tunaibeba kwa treni, tunapeleka mpaka Mwanza. Tukifika pale Mwanza tunaingiza kwenye hizo meli mbili, na tuna mpango wa kujenga meli kubwa zaidi ili serikali ya Uganda waweze kupitisha mizigo yao kwenye bandari ya Dar es Salaam.
Kwa Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa kiuchumi na hata kiutendaji tuseme kwa ujumla tu, Tathmini yako ikoje katika wizara hii? Mfano, Mheshimiwa Rais amepita zaidi ya mara moja, amefika katika bandari kuu ya Dar es Salaam na kuangalia utendaji kazi wa bandari. Tathmini kwa ujumla ikoje?
Kwanza kabisa ujue kwamba serikali inaishi kwa kodi. Kodi kutoka kwa wananchi, kodi kutokana na shughuli za kiuchumi za wananchi, lakini kodi kwa ajili ya mizigo. Bandari ya Dar es Salaam ndo lango kuu, na kwa mujibu wa taarifa za hazina ni kwamba kwa mwezi tunakusanya trilioni 1.3 kila mwezi. Lakini katika makusanyo hayo bandari peke yake inakusanywa zaidi ya 60%. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa bandari ni nini. Ndio maana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekuwa jicho lake liko katika bandari kila wakati analiangalia, kwa sababu tusipoangalia bandari vizuri, na huko tulikotoka kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa hayaendi vizuri. Mheshimiwa Rais, kama unafahamu kwamba yeye sheria ya kwanza ilikuwa ni sheria ya mafisadi, amesimamia ukusanyaji wa kodi. Ndio maana kila dakika leo hii container haliwezi kupita bila mwenyewe, container haliwezi kupita bila kulipia kodi. Ndio maana amekuwa anasimamia hapa, kwa sababu eneo hili ndio ambalo lina mchango mkubwa katika mapato ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, labda tumalizie malizie kuhusiana na upande wa bandari na maziwa, kuhusiana na vivuko na lenyewe likoje? Kuna baadhi ya maeneo yamekuwa bado wananchi wanapata shida kwamba kutoka eneo moja hadi lingine kwa sababu hakuna vivuko. Hili na lenyewe serikali imeshughulikia namna gani?
Kwa upande wa vivuko, kwanza niseme tunakwenda vizuri mpaka leo. Katika hiki kipindi cha miaka mitatu ambacho Mheshimiwa Rais ameingia kwenye awamu ya tano, tayari tumeshajenga vivuko vipya vitatu. Kuna kivuko cha MV Mwanza kinafanya kazi kati ya Kigongo na Busisi, lakini kuna kivuko cha MV Tanga tayari kinafanya kazi kule Pangani, lakini kuna kivuko hapa na MV Kazi nacho kinafanya kazi. Lakini sasa hivi tuko kwenye matayarisho ya kujenga vivuko vingine vitatu. Kivuko kimoja kitahudumia kati ya Nyamisati na Mafia. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia kila wakati ananipigia simu, anaomba kivuko kwa ajili ya wananchi wake, kwa sababu huduma ya Dar es Salaam na Mafia ni ndege. Sasa ndege ile wanamudu watu wachache, kwa hiyo lazima tuwe na kivuko ambacho bei yake itakuwa ni nafuu, ili iweze kuwavusha wananchi kati ya Nyamisati na Mafia, ili waweze kutoka Mafia kuja Nyamisati waje Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna vivuko vitatu, kimoja ni hicho, lakini kuna vivuko vingine viwili tuna tayari tumekamilisha manunuzi, tunavijenga katika ili viweze kuhudumia eneo la Ziwa Victoria. Kwa hiyo katika suala la vivuko pia tunaendelea vizuri ili tuhakikishe wale wananchi wanaokaa kwenye maziwa makuu, wale wananchi wanaokaa kwenye bahari waweze kuwasiliana kutoka eneo jingine hadi eneo moja. Kwa hiyo tunaendelea pia kufanya
Kwa upande wa barabara, Mheshimiwa Waziri, kuna miradi mbalimbali tumeshuhudia ambayo inafanywa, mikataba mbalimbali imeingia na bado kuna mingine inafanywa tathmini. Na lenyewe unaweza ukalizungumziaje?
barabara. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa mno. Kwanza ujue hadi sasa hivi tunazungumza, wizara yangu Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, barabara tulizonazo ni kilomita 36,258. Kati ya hizo barabara ambazo tayari tumeshajenga kwa lami ni barabara 9,951. Lakini katika hiki kipindi cha miaka mitatu tumekamilisha miradi 26 ambayo ni miradi ya ujenzi wa barabara pamoja na madaraja. Na malengo yetu sasa hivi miradi tulionayo inayojengwa tuna miradi 39 na miradi 31 tuko kwenye maandalizi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunajenga barabara, na itakapofika mwaka 2020 matarajio yetu kwamba tutakuwa tayari tuna kilomita 13,000 za lami zimeshakamilika katika nchi yetu, ili kuwezesha wananchi sasa waweze kutembea kwenda kusalimiana, shughuli za uchumi, shughuli za kijamii, lakini pamoja na kubeba mizigo yao kwa kutumia barabara.
Mnawasaidiaje kwa upande wa wakulima, kwa sababu wenyewe tuseme shughuli za kilimo zinafanyika nje ya miji, maeneo ya vijijini, na kumekuwa na changamoto zingine ya barabara kwamba vyombo vya usafiri vipo, lakini Namna ya kuweza kufika hata kuchukua mazao zingine imekuwa ni unakuwa na changamoto za hapa na pale. Hali ya barabara katika maeneo ya vijijini.
Hali ya barabara katika, kwanza kabisa barabara kutokana na umuhimu wake, kwa sababu barabara karibu inamfikia kila mwananchi. Serikali imegawanya barabara katika mafungu yafuatayo. Tuna barabara kuu ambazo zinaunganisha kati ya mkoa na mkoa, na kwa upande wa barabara kuu tuna kilomita 12,176. Tuna barabara za mikoa, hizi zinaunganisha kati ya wilaya na wilaya na maeneo ambayo ni maeneo makubwa ya kibiashara. Tuna kilomita 24,082. Lakini tuna barabara ambazo zinahudumiwa na tawala za mikoa na serikali za mitaa karibu kilomita 100,000. Ni barabara nyingi. Sasa barabara hizi zimegawanywa. Kuna barabara za wilaya, lakini kuna barabara private, lakini kuna barabara ambazo zinatoka kwenye barabara ya wilaya kwenda kwenye fida, kwenda shambani, kwenye centers ambazo labda ni za kilimo, kwenye maeneo ambayo ni ya mashamba. Kwa hiyo ziko barabara za namna hiyo, na barabara zote zimewekewa taasisi. Ndio maana leo hii unaona tuna TARURA. Tuna TARURA ambayo yenyewe inahudumia barabara zilizo chini ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Wanafanya ukarabati wa barabara za wilaya, wanafanya ukarabati wa barabara kwenda kwenye mashamba, wanafanya ukarabati wa barabara kwenda kati ya kijiji na kijiji, barabara kati ya kitongoji na kitongoji. Kwa hiyo na bajeti inatengwa na serikali kila mwaka kwa ajili ya kuhudumia barabara hizi. Serikali mwaka jana imeanzisha taasisi maalum inayojulikana kwa jina la TARURA ambayo yenyewe itahakikisha kwamba inazikarabati barabara hizi ili mwananchi sasa kwanza aweze kupeleka mbolea shambani wakati analima, na akishavuna aweze kuchukua mazao yake kutoka kule shambani kuyaleta katika kijiji. Ikishafika katika kijiji, ziko feeder road ambazo atatoa mazao yake kupeleka kwenye barabara ya wilaya, wilaya itapeleka kwenye barabara ya mkoa, mkoa itapeleka kwenye barabara ya taifa ambayo tunaita kama ni barabara kuu, na hatimaye kupeleka kwenye soko. Kwa hiyo kwa upande wa barabara tumegawanya vizuri sana kuhakikisha kila eneo la barabara linahudumiwa vizuri.
Mjini tuna barabara hizi za lami, tatizo ni msongamano, na tumeona kwamba kumekuwa na hatua za ujenzi wa barabara za juu, kwa mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam ama jiji la Dar es Salaam. Hebu tufafanulie kwa mapana yake sasa, namna ambavyo mnaboresha kuondokana na misongamano.
Kwa bahati nzuri tayari hilo serikali ilishaliona. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi nzuri kwa kushirikiana na wafadhili pamoja na makusanyo ya ndani, pamoja na kuweka lami barabara nyingi tulizonazo Dar es Salaam. Kama nilivyokuambia kwamba sasa hivi tunapanua bandari ambapo meli sasa itakuja meli ambayo imebeba magari 10,000.
10,000.
Magari 10,000 yakifika, maana yake yanahitaji barabara. Kwa hiyo tumeweka utaratibu sasa kwa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam inazidi wananchi wanazidi kuwa wengi, shughuli za uchumi zinazidi kuwa kubwa kwa upande wa Dar es Salaam na magari yanakuwa mengi. Ndiyo maana tumeanzisha kujenga barabara za juu. Barabara mojawapo ni barabara kwenye pale Tazara ambayo daraja limejengwa flyover itakalojulikana kwa jina la Engineer Patrick Mfugale, na barabara hii itazinduliwa wakati wowote kwa sababu imekamilika. Lakini pia tunajenga daraja kubwa pale Ubungo ambalo litakuwa na ngazi 4. Unajua pale kuna barabara 4. Hii barabara ya kutoka Morogoro inafika pale Ubungo inaunganisha na kwenda mjini, lakini Mandela na Sam Nujoma. Pale pia tunajenga flyover itakayokuwa na ngazi 4 ili kuweza kuseparate movement ya magari. Kwa hiyo maeneo yote yale ambayo tutaona kwamba sasa yanakuwa na msongamano mkubwa, hakuna njia nyingine, na tayari tumeshaanza ili tuweze kujenga barabara za juu kupunguza msongamano.
Unaweza ukatufahamisha pia hatua ipi ambayo imefikia, mfano ujenzi wa daraja kutoka katika ile fukwe ya Koko mpaka kufika karibu na maeneo ya hospitali ya Aga Khan yenyewe imefikia labda hatua ipi?
Katika kukabiliana na hili suala la kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam, tumesaini mkataba mkubwa, mkataba ambao tutajenga daraja la kilomita 1 na mita 26.
Sehemu ya bahari pale Selander Bridge na barabara ya kilomita 5. Kwa hiyo kwa ujumla tutakuwa na kilomita 6. Tumesha saini mikataba tayari. Sasa hivi kinachofuata ni shughuli za utaratibu wa kawaida. Tunasubiri no objection kwa sababu fedha hizi serikali imepata mkopo nafuu kutoka serikali ya Korea. Kwa hiyo tunachosubiri ni serikali ya Korea itoe ile benki, itoe no objection ili mkandarasi aanze kufanya kazi. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, na hiyo yote ni katika kukabiliana na suala la foleni za hapa Dar es Salaam. We mwenyewe ni shahidi, sehemu ya Selander Bridge pale barabara imekuwa inajaa sana, barabara ya Ali Hassan Mwinyi pia imekuwa inajaa. Kwa hiyo tunaendelea nayo pia, huko tunakokwenda tutakuja kuipanua ili tuwe na leni tatu tatu, tuwe na leni 6, ili kuhakikisha kwamba mwananchi katika shughuli zake za kila siku za kujitafutia riziki basi aweze kufika kazini haraka na kurudi nyumbani mapema.
Bado tuangalie katika upande wa ujenzi kwa sababu kuna mambo mengi Mheshimiwa Waziri. Hali ya uboreshaji wa viwanja vya ndege, na tumeona kwamba katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kwamba kuna jengo lina ambalo lina bado liko katika ujenzi wake unaendelea, Terminal 3. Unaweza kutuambia kwa ujumla kwamba hali na yenyewe uboreshaji wa viwanja vya ndege iko katika hatua ipi katika kipindi hiki cha miaka mitatu?
Mimi ni kushukuru kwanza katika suala la usafirishaji kwa njia ya anga. Haya yote yaliainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015. Ndiyo maana baada ya awamu ya 5 kuanza, Mheshimiwa Rais amenunua ndege 7. Na hivi tunavyozungumza ndege 4 zimeshafika na zinafanya kazi, ikiwemo ndege kubwa ya kubeba abiria 262 ambayo inajulikana kwa jina la Dreamliner, na inafanya kazi imekuwa inafanya kazi kati ya Dar es Salaam, inapita Kia, inakwenda mpaka Mwanza. Kipindi hicho ilikuwa inafanya kazi kwa sababu ya kuwapa uzoefu waendeshaji kwa maana ya mapiloti, lakini pamoja na wahudumu. Lakini malengo yetu ndege ile ni kuhakikisha kwamba inavuka bahari, inakwenda China kwa maana ya Guangzhou na inakwenda India. Tunakuwa sasa na shirika letu linaanza kuruka kwenda nje. Tumeanzisha ndege kati ya Dar es Salaam Kia na kwenda Entebbe, tutakuwa tunaruka mara 4. Tunaanzisha usafiri tena wa ndege. Bombardier itakuwa inaruka kutoka Dar es Salaam inaenda Kigoma kwenda na Burundi na kurudi. Kwa hiyo tunaendelea kutanua usafiri wa anga. Kama nilivyosema, wizara yangu kazi yake ni kusafirisha abiria kwa maana ya wanadamu, lakini na kusafirisha mizigo. Sasa kitendo cha kuwa na hizi ndege, maana yake ndege lazima kuwe na viwanja vya ndege. Wewe mwenyewe umetaja tuna karabati, tumejenga Terminal 3, tunaendelea kujenga na mwezi wa 5 mwakani jengo hili litakuwa limekamilika, liko kwenye hatua za mwisho, tuko na zaidi ya 80% katika utekelezaji. Lakini kwa nini tumejenga hii Terminal 3? Tulianza na Terminal 1 iliyojengwa miaka ya 84. Hii ilikuwa imelenga kuhudumia abiria 500,000. Baadaye ilivyozidiwa tukajenga Terminal 2 ambayo nayo ililenga kuhudumia abiria 1.5 milioni kwa mwaka. Leo hii tunavyozungumza Terminal 2 inahudumia abiria 2.5 milioni. Sasa tumelazimika, serikali ikaliona hilo, ndio imejenga Terminal 3 ambayo yenyewe itahudumia abiria milioni 6. Kwa hiyo tunaendelea na ujenzi katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, tunaendelea na ujenzi katika uwanja wa ndege wa Kia, tunaendelea na ujenzi katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Lakini pia tunajenga katika uwanja wa ndege, tunajenga uwanja mpya Bukoba. Uwanja Bukoba tumeshamaliza, Tabora tumemaliza, na ndege sasa hivi zinaruka. Hata mkoa wa Katavi sasa hivi karibu tutaanza kurusha ndege kwa sababu ujenzi uwanja umeshajengwa tayari. Lakini tuna maeneo mengine ya kuhakikisha kwamba mikoa yote tunajenga viwanja vya ndege. Na mimi nishukuru sana Watanzania kwa kweli sasa hivi hawataki kupoteza muda kusafiri muda mrefu. Tunajenga kiwanja Shinyanga, tunajenga kiwanja Musoma, tunajenga kiwanja Mtwara, kile kiwanja tunakikarabati. Tunajenga kiwanja cha ndege Songea na maeneo mengine. Tunajenga kiwanja cha ndege Rukwa.
Ili wananchi sasa waweze kupata huduma. Tunajenga kiwanja cha ndege tayari na ndege zimeshaanza kutua eneo la Songwe pale Mbeya. Tunataka sasa usafiri wa anga wananchi waweze kutumia. Na sasa hivi Dreamliner tulikuwa tunaifanyia kazi kwa maana ya kuitesti kwa sababu ni ndege mpya na walikuwepo wataalamu kutoka watengenezaji wa ndege kule. Tumekuwa nao kwa muda wote, juzi ndo wamemaliza kuitesti na baada ya muda watatukabidhi kulingana na viwango vya kimataifa kwa ajili ya usafirishaji wa ndege. Sasa hivi Dreamliner ilikuwa inakwenda Mwanza mara mbili. Sasa hivi sasa itakuwa inaenda mara moja, kwa sababu hii ni ndege ambayo malengo yake ni kuipeleka iende nje ya nchi. Kwa hiyo kwa sasa tumepunguza, tumeondoa safari moja, kwa sababu ndege kubwa kama ile malengo yote ni kwamba iende nje, isiwe inatua kila baada ya saa moja inatua, kila baada ya saa moja inatua. Kwa hiyo sasa hivi tumepunguza safari za kwenda Mwanza, tutaenda mara moja kwa siku, wakati tunajiandaa ili tuanze kurusha ndege kwenda nje ya nchi. Viwanja vya ndege vinajengwa, viwanja vingi, tuhakikishe kwamba kila mkoa kunakuwa na kiwanja cha ndege, ili sasa wananchi, na nimeona kwamba wameitikia, wananchi wengi sasa wawe wanatumia wasafiri muda wa dakika 55, saa moja, wawe wameshakwenda kufanya shughuli zao na kurudi kwenye maeneo yao mengine.
Kwa upande wa reli, kuna hii reli ya kisasa Mheshimiwa Waziri, ambayo serikali pia inajenga katika kipindi hiki cha miaka mitatu, na yenyewe kwa tathmini yake ikoje? Imefikia hatua ipi mpaka sasa?
Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunajenga reli itakayobeba mzigo mkubwa kuliko reli tuliyokuwa nayo zamani inayojulikana kwa jina la mita gauge. Sasa hivi tunajenga standard gauge. Ni reli ambayo itakuwa ni kubwa, itabeba mzigo mkubwa. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha bandari ya Dar es Salaam mpaka Mwanza, lakini pia tunataka kutoka twende mpaka Kigali. Ili reli ya standard gauge iwe na faida, inabidi iwe ndefu. Ndio maana unaona sasa hivi tayari tumeshaanza, Mheshimiwa Rais, tumesaini mikataba ambayo mikataba hiyo ina thamani ya shilingi trilioni 7.1. Awamu ya kwanza tumesaini ujenzi wa reli kilomita 300 kati ya Dar es Salaam na Morogoro. Awamu ya pili tumesaini kilomita 422.5 kati ya Morogoro na Makutopora kule Dodoma, na kazi inaendelea, lakini tunakwenda taratibu. Lengo letu lazima tuifikishe Shinyanga na lengo letu lazima tuifikishe Mwanza, na malengo tena ni kufikisha mpaka nje ya nchi kwa maana ya Kigali. Na niseme tu kwamba juzi nilikuwa Uganda na wenzetu tayari wamefikiria kujenga hiyo reli ya standard gauge ili tuweze kuungana nao kuhakikisha kwamba mzigo mkubwa kutoka bandari zetu hizi za Dar es Salaam sasa unabebwa na standard gauge, na hilo litatusaidia sana. Lakini pia na hii reli yetu ya zamani ambayo inajulikana kwa jina la mita gauge, sasa hivi tumesaini mkataba wa ukarabati wa kilomita 970. Mkandarasi anamaliza mobilization ili waanze kazi. Tunataka kuimarisha na yenyewe, hatuwezi kuiacha, tutaendelea kubeba mizigo na kubeba wananchi. Lakini nishukuru sana kwamba baada ya serikali kurudisha ili shirika upande wa shirika la reli Tanzania na kumweka mkurugenzi Kadogosa, amefanya makubwa. Tayari amekarabati mabehewa 207 ya mizigo yanafanya kazi, mabehewa 20 ya abiria yanafanya kazi, anakarabati mabehewa mengine 17 ya abiria ili tuendeleze na kubeba wananchi. Na kwa muda mfupi tu treni yetu hii ya mita gauge tayari tumebeba mizigo. Mwaka uliopita, miaka miwili iliyopita, mwaka mmoja tuliweza kuzalisha bilioni 29 kwa mwaka, lakini mwaka huo uliopita tumezalisha bilioni 36 shilingi. Kwa hiyo unaona na mizigo tunaendelea kubeba. Mwaka wa kwanza tulibeba tani milioni 189. Sasa hivi tuko tani milioni 365. Kwa hiyo tunazidi kuboresha ubebaji wa mizigo kupitia kwenye reli zetu. Upo muungano mzuri tu kwamba tunachukua mizigo kutoka nje ya nchi, inakuja kwa bahari, inakuja mpaka kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, inakuja bandari yetu ya Mtwara, inakuja bandari yetu ya Tanga. Ikifika hapa mizigo tunaibeba kwa kwa reli, tunaibeba kwa reli kwenda kwenye maeneo inayokwenda. Pia ukumbuke tuna reli ya Tazara, nayo tunaifanyia kazi. Tunataka tuboreshe ile reli, ni nzuri, ina matatizo kidogo ya wanaita kwa jina la nani, rolling stock, kwa maana ni mabehewa pamoja na engine. Lakini kwa hii reli ambayo umeiuliza, reli ya kati, reli ya kati sasa hivi Mheshimiwa Rais, katika awamu hii tumenunua locomotive engine 11 zipo na 9 zimeanza kufanya kazi, 2 tunamalizia. Sasa hivi tunazidi kuendelea kukarabati mabehewa ili sasa mzigo mkubwa unaokuja hapa uweze kubebwa na reli badala ya barabara.
Sasa katika hilo Mheshimiwa Waziri, katika upande wa barabara kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika pia. Magari makubwa pia yamekuwa yakichangia saa nyingine katika kusababisha ajali kwa magari mengine ya abiria yanahusika na abiria. Kuna mfumo wote ambao kama wizara mmejipanga au tayari mmeanza kuufanyia kazi kuhakikisha kwamba mnaepusha hizi ajali, kwa sababu kuna barabara zingine pia watu wanalalamika kwamba barabara ndio zinazochangia ajali za barabarani.
Tayari tunaendelea. Kwa mfano, kweli kabisa na sisi haturidhiki na wananchi wanao safiri katika barabara kupata ajali mara kwa mara, na ajali nyingi zimekuwa zimetokea ni kati ya kugongana kwa basi na lori la mizigo. Ndio maana tunataka kuimarisha njia ya reli, njia ya reli ili mizigo yote iweze kubebwa na treni, ambayo treni ni maeneo machache sana inayokutana na barabara. Tukishakamilisha kuimarisha reli zetu hizi pamoja na mabehewa pamoja na locomotive kwa ajili ya kuvuta mabehewa, tunatarajia tuwe na sera, tuwe na sheria. Tutaweka sasa kwamba mizigo ambayo inatakiwa ipite kwenye barabara ni mizigo ya tani kadhaa ambayo itakuwa ni kidogo, lakini mzigo mkubwa uweze kubebwa na train. Na ndio maana tunaanzisha dry port. Kwa mfano tunaanzisha dry port Inyara, tunaanzisha dry port Fera, kule Kigoma tunaanzisha dry port, ili mizigo mikubwa yote itabebwa na train mpaka kule. Kwa hiyo ibaki mizigo midogo midogo ambayo tutaiwekea sheria kwamba sasa mzigo unaotakiwa usafiri kwenye barabara ni tani ambazo hazizidi kiasi fulani. Lakini sheria hiyo tutaiweka baada ya kwamba tumeshaimarisha sasa kwamba tunazo reli imara, tuna behewa ya kutosha, tuna injini za kutosha kwa maana ya locomotive kwa ajili ya kuvuta yale mabehewa. Imetokea ajali kama 4 kule Mbeya, mimi mwenyewe nilienda kule. Ni kitu cha kusikitisha. Ndiyo maana baada ya kutoka kule nimeenda mpaka chuo cha usafirishaji NIT kuhakikisha kwamba kama kuna haja ya kubadilisha sheria au kutoa mafunzo zaidi kwa waendeshaji. Na nimekwenda chuo cha usafirishaji, waliweza kuweka consultant ili aweze kubaini hizi ajali zinasababishwa na nini. Consultant amefanya study, amebaini kwamba 80% ya ajali zote zinazotokea katika nchi yetu zinasababishwa na madereva. Ndio maana nikaenda chuo cha NIT, kwa vile wao ndo wanaofundisha madereva. Ndio maana tunakokwenda tutapiga marufuku, tutaweka sheria, mtu hawezi kuendesha abiria au kuendesha lori bila kupita kwenye chuo ili tukafundishwa. 15% ni ubovu wa magari na 5% ni masuala mengine kama ubovu wa barabara, mvua zinanyesha unaendesha kwa kasi, ulevi na nini, lakini sehemu kubwa ni masuala ya madereva wenyewe ndio wanaosababisha ajali. Lakini tumeona kwamba na sisi wenyewe tujipange, tuondoe mizigo isafirishwe na treni.
Mheshimiwa Waziri, umetufahamisha upande wa usalama wa barabara, namna ambavyo wizara imejipanga kuhakikisha kwamba inaondoa ajali za barabarani. Vipi usalama wa anga hasa katika matumizi ya rada?
Kutokana na Mheshimiwa Rais kufufua shirika la ndege, kwa hiyo usalama wa anga ni namba moja. Ndio maana sasa hivi tayari tumeshanunua rada 4 kwa ajili ya kuongoza safari za ndege. Rada moja tumeshanunua tayari inafungwa Dar es Salaam, rada moja inafungwa uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, rada moja inafungwa uwanja wa Mwanza na rada nyingine inafungwa uwanja wa ndege wa Songwe kule Mbeya. Rada hizi zimegharimu bilioni 67.3. Kwa hiyo tumejiweka tayari. Tulivyokuwa tumeanza kufufua shirika letu la ndege, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa na ndege, lakini ndege pia hizi Zinaruka vizuri, na ujue kwamba sasa hivi hata ndege nyingine kutoka maeneo mengine wengi wanakuja kutoa Dar es Salaam. Ndege zimeongezeka sana. Kwa hiyo suala la anga tumeliwekea kipaumbele kwamba ni muhimu na ili tuingie kwenye viwango vya kimataifa, na ndio maana unaona tayari tumepata accreditation, tumeshinda. Sasa hivi tuko katika viwango vya juu vya urushaji wa masuala ya anga. Kwa hiyo tunaendelea vizuri.
Sawa, Mheshimiwa Waziri, wizara hii ina mambo mengi sana na bila shaka basi mtazamaji unapata japo kwa uchache na pia kwa kina baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa Waziri anazungumzia katika upande wa ujenzi na uchukuzi, na pia tuangalie japo kwa uchache katika upande wa mawasiliano. Mheshimiwa Waziri, tufahamishe katika sekta ya mawasiliano. Ni sekta ambayo imekuwa inagusa kila Mtanzania, pamoja na umuhimu wake kwa upande wa mawasiliano. Hivi majuzi kumekuwa na malalamiko, kumekuwa pia na usitishwaji wa utoaji wa huduma wa baadhi ya ving'amuzi ama visimbuzi katika kutoa chaneli za ndani. Unaweza ukatufahamisha kama wizara nini ambacho kimejiri na hatima yake ni nini?
Viko ving'amuzi ambavyo vinakuwezesha wewe uweze kuona hizi TV za bure. Lakini nizungumze tu kwamba hakuna mgogoro hapa. Shida iliyokuwepo ni kwamba kuna leseni kwa ajili ya watu ambao wanaonyesha TV bure, lakini kuna leseni watu ambao wanatoa maudhui ya kulipia. Kulikuwa na mwingiliano hapa, mtu ana leseni ya maudhui ya kulipia, anatoka tena anakwenda kuonyesha maudhui ya maeneo ambayo watu wanaonyesha bure. Kwa hiyo kulikuwa na mwingiliano wa leseni. Serikali ilichofanya ni kwamba kila mtu akae kwenye leseni yake. Hicho ndo tunachokifanya.
Je, kuna lolote ambayo wanaweza wakafanya hayo makampuni ambayo labda yalikuwa yanaonyesha chaneli kinyume na utaratibu? Kuna namna yote ambayo labda ya uumbaji wa leseni ama marekebisho, aidha kama ni ya kisheria kwamba wakaendelea kutoa hizo huduma kama ambavyo walikuwa wakitoa awali?
Kama kutakuwa na umuhimu wa kufanya hivyo, mimi nilielekeza tu kwamba kama wao wanaona kwamba wanahitaji kufanya hivyo, basi serikali ipo, wafanye mawasiliano, tuweze kukaa tukajadili, kwa sababu hivi vitu vinakwenda kwa mujibu wa sheria na tuvipeleke bungeni, bunge likibariki, basi tunaweza tukaunganisha. Lakini ujue pia Tanzania ndo mwenyekiti, tunataka tuwe na satellite ya Afrika, na huko tunakokwenda tunaweza tukawa na satellite ya Tanzania. Kwa hiyo nayo hiyo tunaendelea kufanya kazi ili tuwe na satellite moja ya Afrika, kwa sababu Afrika nzima tuna satellite. Tunatumia geographical straight satellite za kutoka kama vile European Union, ya kutoka na Ujerumani, ya kutoka Russia. Sisi wenyewe hapa hatuna satellite. Ndio maana tunataka kwamba sasa hivi tumeanza vikao kupitia TMA na Tanzania ndo mwenyekiti tayari. Kuna kamati ambayo inafanya hiyo kazi, inatengeneza terms of reference ili tuweze kumpata consultant ambaye anaweza akatudisainia, ikapitisha kwenye nchi zote 54, tukakaa vikao ili tuweze kuona tutachangiana kiasi gani ili tuwe na satellite ya Afrika. Na mimi sasa hivi nataka baada ya muda kidogo pia nitahusisha hivi vyuo vikuu vyetu, vyuo vikuu vya teknolojia, navyo tuweze kuwahusisha wale wataalamu kwenye vyuo vikuu, kwa sababu ndo maeneo ambayo ni maeneo ya research. Tuweze kuwahusisha kwenye hii kamati kwa ajili ya kudesign, kwa ajili ya kutengeneza terms of reference, lakini pia na kuwaagiza na wao waweze kuja na teknolojia ambazo zinaweza zikatufanya kwamba Tanzania na sisi tukawa na satellite.
Kuna baadhi ya watu wanalalamika, wanasema serikali ilikuwa wapi katika kutoaji wa maamuzi ya kuzuia hivi ving'amuzi vingine visionyeshe chaneli za bure.
Kwanza wasahau, tangu tulivyopata uhuru hatukuwa hata na shirika la simu, lakini tumekuja tukawa na shirika la simu. Tumekuja kuja miaka ya nyuma hapo tukaanza mambo ya mitandao, sio muda mrefu, ni kwenye miaka ya 90 tumeanza kuwa na, tena tulikuwa na mtandao mmoja, lakini sasa hivi tuna mitandao zaidi ya mitano, lakini ile imekuja kutengeneza mahitaji zaidi. Sasa yale mahitaji zaidi ndio tumekutana nayo, tukawa na masafa ya bure. Masafa haya ya bure yanaonyeshwa na televisheni zetu ili masuala muhimu ambayo mwananchi Mtanzania anataka yapate aweze kuyapata, kama maradhi ambayo yamejitokeza ghafla, vipindupindu, wananchi waweze kujua serikali yao inafanya nini. Kama hivi hapa leo naongea, nimeongelea kuhusu wizara yangu, ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Ni haki ya mwananchi aweze kupata bure, hawezi kulipia.
Sasa hivi ving'amuzi vilikuwa vinateka hata hizi huduma ambazo mwananchi anatakiwa azipate bure, akawa wanataka azipate kwa kulipia. Kwa kweli sio haki. Ndio maana nasema tuko tayari kukaa tukazungumza na hawa wafanyabiashara ili tuweze kuboresha kwamba sasa tufanyeje, lakini malengo yetu, ndio maana serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa kuweka mkongo wa taifa, na tunaendelea kuwekeza kuweka minara ili kuhakikisha kwamba mwananchi anapata matangazo ya kibiashara bure. Yule anayetoa tangazo la kibiashara analipia, lakini kwa yule anayetangaziwa usije ukalipia ili kupata matangazo kwamba maji safi yanauzwa. Uambiwe tu kwamba maji safi yanauzwa ili wewe uende kununua maji yaliyo safi. Hayo ndio malengo yetu. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi pia imefufua na kuboresha shirika letu la simu TTCL. Na kama unavyoona tumejenga data center, tumeweka mkongo wa taifa na tayari tumeshajenga minara zaidi ya 308 ambayo inajengwa na shirika letu la TTCL. Tunawakaribisha watu kurudi nyumbani. Tunakwenda kuzindua, tunakuwa na mobile sasa za TTCL. Ili laini yetu ya TTCL sasa watu tunasema rudini nyumbani, kwa sababu TTCL itakwenda nchi nzima mpaka kijijini. Lakini sisi tunasema kwamba TTCL linamilikiwa na serikali kwa 100%. Matatizo madogo madogo yaliyokuwepo tayari yameshaondolewa. Kwa hiyo sasa tutarusha masafa nchi nzima mpaka eneo la kitongoji. Tunaendelea kuboresha siku hadi siku. Ni kweli taasisi hii ya mawasiliano kiasi inafanya kazi vizuri, wateja wanapata huduma, lakini bado hatujakava nchi nzima. Lakini kila kitu kina changamoto zake. Kwa mfano, tumekuwa na changamoto ya masuala ya cyber crime wanaita kwa lugha ya
Makosa ya kimitandao
makosa ya mitandaoni. Tumeona wananchi wetu wanaibiwa fedha kupitia kwenye simu. Mtu anakupigia simu anakuambia kwamba sijui kuna mtoto anaumwa, mtoto wako yuko shule anaumwa, tuma hela, kumbe sio yeye. Tumeona huu wizi umekuwa mkubwa, pamoja na kwamba tulishaweka sheria. Ndio maana tumesema kwamba kwa sasa kila mwananchi atakuwa na laini moja kwa mtandao mmoja. Kwa hiyo wewe unaruhusiwa kuwa na Tigo laini moja, Vodacom laini moja, TTCL rudi nyumbani kumenoga laini moja, na taasisi zote ambazo mashirika yote yatakayokuwa yameanzisha huduma hii ya mawasiliano. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba ni taasisi moja unakuwa na laini moja, kwa sababu tulikotoka watu wamekamatwa, mtu ana Vodacom laini 10. Ndio maana walikuwa wanasumbua wananchi. Mtu anaiba kwa laini hii, anaiweka, inakaa miezi miwili haijaonekana, anaiba kwa laini hii. Kwa hiyo kuanzia sasa ni mtu mmoja atakuwa na laini moja ya mtandao mmoja.
kwa ambao tayari wana laini zaidi ya moja.
Itabidi zote zifutwe, zifungwe. Ndio maana hata usajili tunaweka sasa kuweka maeneo maalum ya usajili ambayo yatalindwa na serikali. Kwa hiyo unakwenda pale unatoa fingerprint, unapigwa picha, ni kama passport. Passport, kila mtu ana passport moja.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri, tathmini yako kuelekea miaka mitatu ya serikali hii ya awamu ya tano katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ambao unaisimamia, tathmini yako kwa ujumla.
Ni nzuri, ni nzuri, tunakwenda vizuri. Karibu katika hii miaka mitatu kila eneo. Ndio maana nimekuambia TTCL kwanza ilikuwa imeshavunjwa vunjwa kule nyuma, tayari sasa hivi imesharudishwa, ni 100% iko ndani ya serikali. Tumejenga data center tayari, tumeendeleza kujenga mkongo wa taifa, tumeshajenga kwenye mikoa yote. Sasa hivi tunataka tujenge mkongo wa taifa uende mpaka kwenye wilaya. Kwa hiyo suala la mawasiliano hatukuwa na TTCL mobile, sasa hivi tutakuwa nayo. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, tunaendelea kujenga minara ili tuweze kuunganisha pia mkongo wa taifa kutoka kwenye mkoa kwenda kwenye wilaya. Tathmini naiona ni vizuri, na wananchi wengi wanazidi kujiunga kwa ajili ya kupata mawasiliano ya kiganjani. Kwa hiyo tathmini kwa ujumla, ukiangalia katika swala la barabara tunaendelea. Ndio maana tunataka mwaka 2020 tuwe tuna kilomita 13,000 za lami. Bandari tayari sasa hivi tumesaini mikataba ya trilioni 1.5 kwa ajili ya bandari ya Dar es Salaam pamoja na maziwa makuu. Tunazidi kuboresha bandari.
Tuna vivuko 30, lakini tunajenga vingine vitatu na tunaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanaoishi katika maziwa makuu na katika bahari kati ya pointi moja kitongoji kimoja na kingine waweze kusafiri. Tumeongeza meli na kama nilivyokuambia tunasaini tena mkataba mmoja wa meli moja kubwa mbadala wa MV Bukoba ambayo yenyewe itakuwa inabeba abiria 1200 na mizigo tani 450. Itazunguka kati ya Mwanza, itakwenda Bukoba, itakwenda mpaka Uganda, mpaka Jinja kubeba mizigo na abiria. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha. Tathmini yangu ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyowaahidi wananchi inaendelea kutekeleza vizuri kabisa.
Sasa nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kwa kuweza kushiriki katika kipindi hiki cha Tunatekeleza.
Asante sana.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi hiki cha Tunatekeleza kwa siku hii ya leo, ambapo tulikuwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ambaye ametufahamisha namna ambavyo serikali, wizara ambayo anaisimamia imefanya nini kuelekea miaka mitatu ya serikali hii ya awamu ya tano katika upande wa ujenzi, uchukuzi, hali kadhalika upande wa mawasiliano. Na kwa siku hii ya leo, kama ambavyo nimekufahamisha awali, tupo pembezoni kabisa mwa bandari kuu ya Dar es Salaam na shughuli mbalimbali zinaendelea katika bandari hii, na ni bandari ambayo inaongezwa kina, inafanyiwa ukarabati ili meli kubwa kabisa za kisasa ziweze kufika ambazo zinaweza kubeba mizigo mikubwa zaidi na kupeleka katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mimi ni Edward Kondela, nikutakie tu kwamba siku njema na endelea kutazama kipindi hiki cha Tunatekeleza uweze kufahamu serikali hii imekufanyia nini wewe Mtanzania, na wewe pia unatakiwa kuifanyia nini serikali ili kuweza kupata maendeleo. Asante. Asante sana mheshimiwa. Asante.